You're worthy to be praised, King of glory.
Presence. We worship you, Yeshua Mashiach.
We honor you, Yeshua Mashiach.
No one is like you, Jesus.
We honor you, Adonai. Thank you for your presence in this place, O Lord.
No one is like you, Adonai. We worship you today.
Father, we lift your name on high. Father, we magnify your name, O Lord.
Orabashakatalebo shandarabababa.
There is no one like you, Jesus. There is no one like you, Master.
Orazelebo shandarebo zandarabosh.
We worship you, Holy One.
Thank you, Jesus.
Take over in this service, O Lord.
We give you all the praise.
Let your presence fill our hearts.
We worship you, mighty God.
Thank you, Jesus.
We love you, King of Kings, for your blessings, for all that you've done.
Thank you, Holy One. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah.
I greet you all in the name of Jesus.
Nawasalimu nyote katika jina la Yesu.
I'm so humbled to be in this place once again
Ninanyenyekea tena kuwa mbele zenyu siku ya leo kulihubiri neno la Mungu.
to preach the word of God. Hallelujah.
Amen.
And we are going to read in Genesis
Na tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili mstari wake wa 7.
chapter 7, chapter 2, verse 7. Amen.
Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili mstari wake wa 7. Maandiko yanasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Praise Jesus.
Amen.
In English, it says
Katika Kiingereza inasema
that God formed man
aseme Mungu akamuumba mtu kutoka mavumbini na akapulizia uhai ndani ya pua lake,
from the dust and breathed life into his nose, and man became a living soul.
na mtu akakuwa nafsi iliyo hai.
Praise Jesus. So today I'm going to speak about the word which says, thank God for the breath of life.
Libarikiwe jina la Yesu. Leo nitaenda kuzungumza kuhusu neno ambalo linasema mshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai.
Hallelujah. So today is a special day that the Lord has made for you and me so that we might glorify him, so that we might praise him, because we are still alive.
Amen. Leo ni siku ambayo iko special ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako na mimi, ili tuweze kumuinua, ili tuweze kumsifu kwa sababu bado tuko hai.
Praise Jesus. So my message is going to be
Alibarikiwe jina la Yesu. Ujumbe wangu utakuwa
about the breath that we have.
kuhusu pumzi tuliyo nayo.
First of all, let me just say that God is love and he loves us.
Jambo la kwanza, acha niseme hivi, Mungu ni upendo na anatupenda sana.
Praise the Lord. He loves us a lot.
Libarikiwe jina la Yesu. Anatupenda sana.
So when we speak about the breath of life
Wakati tunazungumza kuhusu pumzi ya uhai ambayo tuko nayo,
that we have, I'm not speaking about the people who died already,
sizungumze kwa wale ambao wamekufa tayari, lakini nazungumzia wale ambao bado wako hai, sisi ambao tuko hai.
but I'm speaking about the people who are still alive. We that are still alive. Hallelujah. And why should we thank the Lord for the breath of life?
Amen. Kwa nini ni lazima tumshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai?
It's because we are still alive.
Ni kwa sababu bado tuko hai, ni kwa sababu hatujakufa.
It's because we are not dead. So it means that we that we are alive, we have to thank the Lord.
Maisha sisi tulio hai tunayo sababu ya kumshukuru Mungu.
We have to praise his holy name.
Ni lazima tulisifu jina lake.
Hallelujah. Let me start by saying that we have a special gift from the Lord, and that gift is life.
Amen. Acha nianze nikisema ya kwamba tuna zawadi maalum kutoka kwa Mungu, na hilo zawadi ni uhai.
No one can praise himself
Hakuna mtu anaweza akajisifia ya kwamba kama niko hai
that I'm still alive because of my strength, that because of the security that I have, or because of something that you have in your life.
ni kwa sababu ya nguvu zangu, ni kwa sababu ya ulinzi ninaojiwekea, ama ni kwa sababu ya chochote ulicho nacho.
No, you have to thank God because we were given that gift of life.
Hapana, ni lazima mshukuru Mungu kwa sababu tulipewa hiyo zawadi ya uhai, si kwa nguvu zetu, si kwa nguvu zetu, lakini ni kwa utukufu wa Mungu.
It is not by our own power. It is not by our strength, but it is for the glory of God. That's why we have to glorify him.
Ndiyo maana ni lazima tumuinue, ndiyo maana ni lazima tumsifu, kwa sababu anastahili sifa, anastahili kuabudiwa huyu Yesu.
That's why we have to praise him, because he deserved the praise. He deserved to be worshipped. Praise the Lord so much. That is not our own capacity.
Asifiwe Yesu. Ile haiko kwa nguvu zetu, lakini ni lazima Ujue ya kwamba hauna uwezo juu ya pumzi uliyo nayo.
But you need to understand that You don't earn your breath. God gave it to you freely each day.
Mungu alikupea kwa bure kila siku.
He gave us the breath each day that we wake up.
Anatupea pumzi kila siku tunapoamka.
We don't pay him to give us the breath of life.
Hatumlipe chochote kutupa pumzi.
That's why we have to understand we don't earn the breath that we have.
Ndiyo maana ni lazima tuelewe ya kwamba pumzi tuliyo nayo si kwa ajili yetu.
According to the book of Acts,
Ukisoma kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya kumi na saba mstari wa 25, maandiko yanasema hivi: Mungu alitupa uhai
chapter 17, verse 25, the Bible says that God gave us life and breath
na pumzi
and in all things to all people that owns.
na katika yote kwa watu wote ambao walio nao.
Hallelujah. It means that all things, it is from the Lord.
Inamaanisha kila kitu kinatoka kwa Mungu.
Nothing that we own.
Hakuna kile ambacho ni chetu.
That is why I told you, you don't earn the breath that you have.
Ndiyo kwa maana nimesema hakuna pumzi ulio nayo haiko katika mamlaka yako.
But everything is from the Lord.
Chochote tulicho nacho kinatoka kwa Mungu.
This is why I always tell you to thank the Lord in everything that you do.
Ndiyo maana nazoea kuambia kumshukuru Mungu katika kila unalolifanya.
Hallelujah. Where we started from in Genesis chapter 2, it was saying that we have to understand that we should glorify Him and not glorifying ourselves, because we didn't create ourselves.
Pale tulianzia katika kitabu cha Mwanzo sura 2, maandiko ilikuwa inatuambia ni lazima tuelewe ya kwamba ni lazima tumsifu Mungu wala tusijisifu sisi wenyewe, kwa sababu hatukujiumba.
Hallelujah.
Haleluya.
It is God who created us.
Ni Mungu ndiye aliyetuumba.
He is the God who created everything in this world.
Ni Mungu ndiye aliyeumba kila kitu hapa duniani.
That's why we have to glorify Him.
Ndiyo maana ni lazima tumsifu.
That's why we have to praise Him.
Ndiyo maana ni lazima tumwinue.
It doesn't matter what circumstance you are passing through.
Haijalishi uko katika kipindi gani, haijalishi ni kiwango cha elimu gani ulicho nacho, lakini kumbuka hivi,
It doesn't matter which level of education you are. But remember that God is able in control of everything.
Mungu yuko juu ya kila kitu, anatawala kila kitu hapa duniani.
He owns everything in this world. Hallelujah.
Amen.
He is the master of everything.
Yeye ndiye mkuu wa kila kitu, kwa sababu alituumba, aliumba mwanadamu.
Because he created us. He created the human being. So we have a reason to praise him.
So tunayo sababu ya kumsifu, tunayo sababu ya kumwinua, tunayo sababu ya kumwinua juu, kwa sababu yeye ni Bwana wa kila kitu.
We have a reason to glorify him. We have a reason to lift him on high. Because he is the master of everything. Praise the Lord so much.
Libarikiwe jina la Yesu.
The Bible says that when God breathed life into our nose,
Maandiko yanasema hivi, wakati Mungu aliweka pumzi ndani ya pua la mwanadamu, tukakuwa nafsi iliyo hai.
we became a living soul. So my prayer today is that may God touch you.
Maombi yangu siku ya leo, Mungu akuguse, aweke pumzi katika ndoa yako, aweke pumzi katika kazi yako, chochote ambacho kilikuwa kimekufa katika maisha yako, Mungu aweke pumzi.
May God breathe in your marriage today. May God breathe in your businesses today. Whatever have been died into your life, let God breathe into your life. Let God breathe into your family.
Yesu apulizie pumzi ndani ya familia.
Let God breathe into your children.
Bwana aweke pumzi ndani ya watoto wako na watakuwa hai tena.
Hallelujah. And they will become alive again. Praise the Lord so much.
Haleluya!
So everything is from the Lord.
So chochote tulicho nacho kinatoka kwa Mungu.
Hallelujah. If God didn't breathe into our life, we could not be here anymore.
Ingekuwa Mungu hangeweka pumzi ndani yetu, hatungekuwa hapa leo, hatungekuwa hai, lakini kwa sababu alipuliza pumzi ndani yetu, ndiyo maana tuko hai, ndiyo maana unaweza ukatembea, ndiyo sababu unaweza ukamsifu, ndiyo sababu unaweza so unayo sababu ya kumsifu Mungu.
We could not be alive. But it's because the Lord breathed in us, that's why we are living. That's why you can walk. That's why you can praise the Lord. That's why you can sing. So you have the reason to praise the Lord. Praise Jesus.
Msifu Yesu.
He brought us from dust.
Alitutoa mavumbini, hatukuwa na kitu chochote.
We didn't own anything. It is only Jesus who gave his life for us so that we can live again, so that we can be forgiven.
Ni Yesu ndiye aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu, ili tuwe hai tena, ili tusamehewe.
So we have the reason to thank him.
So tunayo sababu ya kumshukuru.
Don't feel ashamed to praise him.
Usisikie aibu kumsifu, usione aibu kushukuru matendo yake makuu.
Don't feel ashamed to testify what he has done to you. Praise the Lord.
Alibarikiwe jina la Yesu.
Hallelujah. So this is the purpose of us in living.
Amen. Hii ndiyo sababu yetu tuliyo inatuma tuko hai.
Since God gave us life, since God gave us breath, He has a work that we have a work to do.
Vile Mungu alitupea uhai, vile Mungu alitupa pumzi, tuna kazi maalum tunatakiwa tufanye, tuna kazi tunatakiwa tufanye kwa ajili yake.
We have a work we should do for him. Hallelujah. In Job chapter 33,
Katika kitabu cha Yakobo 33 mstari wake wa 4, maandiko yanasema hivi: Roho wa Mungu Imenifanya.
verse 4, the Bible says that the Spirit of God made me, The breath of the Almighty gave me life.
Pumzi yake Mungu aliye juu inanipa uhai.
Hallelujah.
Amen.
So it means without the Spirit of the Lord, we could die.
Inamaanisha bila Roho wa Mungu Hatuna uhai.
Hallelujah.
Amen.
Without the Spirit of God, we are dead.
Bila Roho wa Mungu Tuko wafu, na bila pumzi yake Hatuna uhai.
And without His breath, we have no life. So if you have life today, you do your work.
So kama uko hai leo, Ni lazima fanya kazi yako, Fanya kazi yako, fanya kile Mungu alikuumbia kufanya.
Do your work. Do what God created you to do. Hallelujah.
Amen.
Because every day God gives us life and strength, and each person He give every single day.
Kwa sababu kila siku Mungu anatupa uhai na nguvu, na kila mtu Anatupea kila mtu siku.
So if you're still alive today, do your mission, do your part.
So kama bado uko hai leo, fanya kazi yako, Fanya nafasi yako.
You need to have a heart of gratitude.
Ni lazima uwe na moyo wa shukrani.
Hallelujah. You should thank God every morning when you wake up.
Ni lazima mshukuru Mungu kila Asubuhi unapoamka, kila siku unapoamka, msifu Yesu.
Every day that you wake up, glorify God. Hallelujah.
Hallelujah.
Because it is not on your strength.
Kwa sababu si kwa nguvu zako, ile afya uko nayo si kwa nguvu zako.
That health that you have, it is not for your strength. That's why when you wake up, sing the song of praises.
Ndiyo maana unapoamka, imba wimbo wa sifa, Mwinue Yesu, Mwambie Baba asante kwa zawadi ya uhai umenipa.
Glorify the Lord. Thank God for the gift of life that He has given you. Hallelujah. You need to praise Him.
Ni lazima umsifu.
Use your voice to sing for Him.
Tumia sauti yako kumwimbia, tumia pumzi yako kumwinua na usaidie wengine.
Use your voice to praise Him and help other people. Hallelujah.
Sifa kwa Yesu.
In Psalms chapter 150,
Katika kitabu cha Zaburi 130 maandiko mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: acha kila kitu kilicho hai kimsifu Bwana Tena na tena.
verse 6, the Bible says that let everything that hath breath praise the Lord again and again. So it means that if you still have breath, you have to praise Him.
Inamaanisha kama ungali hai, ni lazima umsifu, ni lazima umuinue.
You have to praise the Lord. If it is to sing for Him, sing for Him.
Kama ni kumwimbia, imbia Bwana.
If it is to dance for the Lord, dance for the Lord.
Kama ni kumchezea, mchezee Yesu.
Hallelujah. So many people in the hospital, they don't have legs.
Watu wengi wako hospitalini saizi Hawana miguu,
They don't have that breath that you have.
Hawana pumzi ulio nayo,
They are on oxygen.
Wako kwenye oxygen.
But for you, you wake up in the morning, what do you give God?
Lakini wewe umeamka asubuhi, umempa Mungu nini?
Nothing.
Hakuna.
Hallelujah.
Sifa kwa Yesu.
That is the reason to praise Him.
Ndiyo sababu ya kumsifu, Ndiyo sababu ya kumwinua, ndiyo sababu ya kumshukuru.
That is the reason to glorify Him. That is the reason to give Him thanks. Hallelujah.
Amen.
He is love.
Yeye ni upendo, alitupenda, Hatukutoa chochote.
He loved us. We didn't offer Him anything. Hallelujah. He just loved us.
Amen. Alitupenda, ndiyo maana alijitoa yeye mwenyewe Akatoa maisha yetu kwa ajili yake kwa ajili yetu.
That's why He sacrificed Himself to give His life to us. Praise the Lord. Hallelujah. We have to praise Him.
Sifa kwa Yesu. Ni lazima tumsifu huyu Yesu.
May God bless you so much.
Bwana awabariki.
May God do you well.
Yesu akutende mema.
May God amaze you.
Yesu akushangaze.
Just stand up wherever you are.